Msitie watu hofu na mashaka, watu wakae na wasiwasi kwamba labda kutatokea vita vya kidini. Sio kweli. Hakuna vita vya kidini Tanzania, wala haviwezi kutokea. Kama nilivyotangulia kusema, Tanzania hatujawahi kuwa na migogoro ya kidini na wala haipo na wala haitakaa itokee. Kwa nini? Kwa sababu Waislamu na Wakristo, watu wenye imani hizi mbili, ni watu ambao tumeoleana. Ni watu ambao unakuta ndani ni mashemeji, ndani ni mashangazi, ndani kuna wajomba, unakuta mke ni Muislamu, mwanamume ni Mkristo, unakuta mwanamume ni Muislamu, mke ni Mkristo, watoto unakuta wengine ni Waislamu, wengine ni Wakristo. Tumechanganyika. Kwa hiyo vita vya kidini ndani ya Tanzania ni vigumu, haviwezi kutokea. Havijawahi kutokea na havijatokea na havitakaa vitokee, wala viashiria vya kidini Tanzania haiwezekani, kulingana na misingi ambayo tumejengewa na umoja tulionao na mshikamano tulionao. Tanzania hakuwezi kutokea masuala ya kidini, kwa sababu una masuala ya kidini, migogoro ya kidini, unampiga vita nani? Kwa sababu utagombana na Muislamu, unakuta unagombana na shangazi yako, unagombana na mjomba wako, unagombana na kaka yako, unagombana na shemeji yako. Kwa hiyo tumeingiliana, tumezaliana. Kwa hiyo masuala ya kututisha na migogoro ya kidini kwamba mnapeleka taifa babaya, sijui nini, kemeeni viongozi wa dini, viongozi wa dini wakemewe, waambiwe dini. Hapana, hapana.